Kama uelewi mahubiri haya, ondoka. Kama hutaki kutoa sadaka, ondoka. Kama hutaki, ondoka. Wanachojua hakuna utakako kwenda, kwa sababu sisi ni wao, sisi letu moja. Kwa hiyo mchungaji anawakilishia watu, ukienda kwa Mbarikiwa, ukienda kumsikiliza Mbarikiwa, usirudi tena hapa. Ha? Wale watu kuna baadhi wanasema, unasema nisirudi Kuna wengine kimoja.
tena. Asante.
Kimoja.
Haleluya, mtu wa Mungu. Hivi wachungaji wanaowaombea watu wao laana baada ya kuhama kwenye makanisa yao, hivi hao wachungaji wao hawakuhama kwenye dini? Wao walizaliwa kwenye kanisa hilo ambalo yuko sasa. Kwa sababu leo unakuta watu wengi sana pale alipo unakuta anakutana na maumivu makali sana, anakutana yani na mateso ya kila aina, moyo wake hauna amani kwenye kanisa lile anasali, na moyo wake unamwambia kabisa mahali ulipo sipo, lakini anachoogopa ni maneno ya mchungaji, anamwambia ukihama kwenye kanisa hili utakufa, ukihama kwenye kanisa hili wewe ndio kwisha habari yako. Kwenye kanisa hili mimi nina maono makubwa sana, kwenye kanisa hili kuna siri nzito, sisi tuna siri nzito na Mungu kwenye kanisa hili, mtu yoyote akitoka kwenye kanisa hili hataendelea. Mimi nataka kuuliza, hivi wewe mchungaji ambao unawatamkia watu laana wakiama kwenye kanisa hili, ambao unawaombea wafe, wewe haukuhama kwenye kanisa? Na je, ulipohama ulikufa? Hata kama uliombewa laana, je, ulikufa? Nadhani kila mmoja anaangalia shibe, tunatafuta shibe, tunahama mji kwenda mji kwa ajili ya kutafuta chakula, tunahama sehemu kwenda sehemu kwa ajili ya kutafuta malisho. Kama sehemu hapana shibe, ni lazima tutaenda sehemu fulani. Na hata watoto tu, hata kama kuna watoto unakuta wako mtaani ni machokoraa, ni machokoraa mtaani, ni kwa sababu wamekosa chakula fulani. Leo hii kuna wengi sana ambao unakuta mpaka wamekata tamaa ya kuabudu kwa sababu tu mchungaji amemwambia kwamba ukihama hapa, ukitoka hapa utakufa. Mtu wa Mungu, hata wewe ulihama kwenye kanisa fulani, haukuzaliwa hapo. Wengi wetu tumetoka Roman, wengi wetu tumetoka Moravian, tumetoka Luteri. Hatukuzaliwa Pentekosti, hatukuzaliwa maji mengi. Leo hii weje wewe, mtu akitaka kuja kanisani kwako unamtishia laana kwamba atakufa. Baba yangu Mbarikiwa wakati fulani aliongea, alisema kwamba makanisa kwa sasa imekuwa ni sawa na kituo cha polisi. Kuingia unaingia bure, lakini kutoka unatoka na hela, hauwezi kutoka kirahisi. Hata kama kesi yako ilikuwa ni ndogo tu unaingia tu kirahisi, hata kama ulikuwa una kosa unaingia kirahisi, lakini kutoka sio rahisi. Na ndivyo ilivyo kwenye makanisa ya sasa. Watu wa Mungu, nyie sio akina Mungu. Nyie mwache mtu awe huru, aende anakotaka, alikoona kwamba kuna usalama. Akikuta si salama kule, kama wewe uko sahihi, atarudi. Sio lazima umtishetishe na laana. Akikuta kama hapa ametoka kimakosa hapa na kule akiona shida atarudi. Mtakie baraka zote, mtakie baraka zote, mwekee mkono wa baraka, mwambie ukafanikiwe katika njia yako, mwambie kwea ukafanikiwe, Mungu awe pamoja na wewe. Atakukumbuka siku zote za maisha yako kuliko kumtamkia laana. Atajenga chuki isiyoisha kwenye maisha yake, na hasa pale atakapokwenda huko akifanikiwa. Na hasa mtu sijui kamdanganya mtu kaambia nenda kikosi kazi utanikumbuka, ukamjaza na laana. Mtu wa Mungu akifika huku hata kuja kukukumbuka kamwe, na hasa ukijaza ubaya kwenye moyo wake. Kwa hiyo ni bora ukamtamkia mtu baraka. Kila mmoja alihama kwenye dini, hatukuzaliwa Pentekosti, hatukuzaliwa na hata Roma, huko Roma na kwenyewe hakuna mtu aliyezaliwa huko. Tulizaliwa kwenye kuabudu mizimu huko ya babu zetu, ya bibi zetu, tulizaliwa huko. Hatukuzaliwa kwenye kuabudu Mungu. Usitishe watu. Watu ni wa Mungu, wewe hauna mtu. Usitishe mtu anapotaka kutoka chini yako, mtamkie baraka. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Mtoto wa Simba ni Simba 2022, kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.